Majina naitwa Najanjo Faini Selemani, natokea kwa hapa Mbeya, nimehamia, nimekuja kusoma katika shule ya sekondari Kafundo, ila asili yangu natokea mkoa wa Moshi, Kilimanjaro, wilaya ya Same. Kwa siku ya leo tumetembelewa na wageni ambao hao wageni na wenyewe pia ni wanafunzi ambao walifungua programu yao ambayo inaitwa SheRooted kwa ajili ya wasichana. Kwa siku ya leo wamekuja, wametufundisha kuhusu afya ya hedhi na afya ya akili. Wamesema kwamba hedhi ni kitendo cha mwanamke kutoka damu ukeni au ni kitendo cha msichana kutoka katika mabadiliko ya utoto kwenda utu uzima. Lakini pia wakatuambia msichana usipozingatia usafi unaweza kukutana na mambo mengi. Na lakini pia wakatuelekeza vifaa vipi ambavyo vinafaa tutumie wakati wa hedhi na vipi ambavyo si sahihi kutumia wakati wa hedhi. Wametusisitiza kwamba endapo utakuwa hauna pedi inabidi utumie njia mbadala ambayo njia mbadala itakusaidia kukidhi hizo siku zako za hedhi ambazo unaweza ukatumia kitambaa.
Waambie.
Hicho kitambaa ametushauri kwamba unapotumia vitambaa kisha unakifua na kukianika, maana ambavyo kinapigwa na jua wale bakteria wanaweza kufa, au pia kama una uwezo unaweza ukawa unakinyosha ili kusudi kuua zile bakteria ambazo zipo katika kile kitambaa. Lakini vile vile kama una uwezo unaweza ukatumia pedi ambazo hizo pedi pia wakatushauri kwamba hatupaswi kukaa na pedi kwa muda mrefu. Kwa kawaida inabidi ukae na pedi masaa 2 ubadilishe, na inategemeana, kuna wengine damu inatoka kwa wingi na kuna wengine damu inatoka kwa kidogo sana. Kwa wale wengine unakuta inaweza kwa sisi hapa shuleni, kwa mazingira hapa shuleni, mara nyingi waga wanafunzi wengi wanabadilishaga pedi ule muda wa saa 4. Maana kwa kawaida mpaka mwalimu mfuate mwelekeze kwamba naenda kubadilisha pedi inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo na wakazungumzia kwamba kuna wale wengine ambao damu zinatoka kwa uchache sana. Kwa hiyo unaweza ukakata na pedi hata masaa 4 then unaenda kubadilisha, kwa sisi wanafunzi katika mazingira hapa shuleni. Lakini pia kwa upande wa afya ya akili, lakini ambao hiyo hapo afya ya akili wakaizungumzia katika hicho kipindi cha hedhi. Kuna mambo ambayo yanaweza kukutokea, mfano kuwa na hasira, kujihisi kwamba wasiwasi. Wakasema kwamba tusiwe tukajisikia vibaya kwa sababu wasichana wengi wanapitia katika hiyo hapo hali. So inabidi tuwe na amani na tujihisi kwamba hatupo peke yetu. Hicho ndio ambacho nimejifunza. Lakini pia ambacho nawashauri wanafunzi wenzangu kwa vitu ambavyo tumefundishwa leo na dada zetu ambao wamefungua programu yao ambayo inaitwa SheRooted, inabidi tuvizingatie kwa sababu ambavyo tutafuata na kuvizingatia vitaweza kutusaidia sisi wenyewe hapo baadaye. Na kama unahitaji kuwa mama bora, basi ni vizuri tukafuata ambavyo tumefundishwa siku ya leo.
Una neno gani kwao labda?
Neno langu mimi na yani kwanza nipende kuwaambia asante, lakini pia nipende kuwasisitiza pia waendelee kutupa hii elimu kwa sababu kuna baadhi ya watu hawana elimu kuhusu hivi vitu. Kwa hata na leo pia ambapo walikuja kutupatia hapa elimu, kuna baadhi ya watu watakuwa wamewasaidia.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Beatrice Obadia Mwamboneke, nikitokea shule ya sekondari Kafundo. Leo tutembelewa na wageni mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, kata ya Ipinda.
Uko mkoa gani? Wilaya?
Leo tulitembelewa na wageni kwa ajili ya kutufundisha juu ya hedhi. Hedhi ni kitendo cha mwanamke kutoka damu ukeni. Pia mwanamke anaweza kukutana na mambo mbalimbali asipozingatia usafi wa hedhi, kwa mfano kutoka na bakteria ambao anaweza kushambulia hata nini afya ya uzazi ya mwanamke. Pia mimi na wanafunzi wenzangu tumejifunza jinsi ya kukaribiana na hayo matatizo tunapokuwa kipindi cha hedhi. So asanteni sana kutufundisha hii afya ya uzazi.
Asante sana. Labda una lipi la kuwazungumzia wale waliokuwa wanafundisha, sababu waliokuwa wanafundisha ni wanafunzi wenzenu, japo wenyewe kwa form 5, wengine form 6.
Ndio, ndio.
Labda una lipi la kuambia?
Mimi ningependa kuambia asante sana kwa kutufundisha, pia waendelee kufanya jitihada kwa ajili ya kutimiza ndoto zao, na sisi wenyewe pia tuna ndoto kama hizo hizo ambazo wanazo wenyewe. Kwa nashukuru sana kutuletea hii elimu kwa ajili ya kutufundisha sisi.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Sasha Lakisha Mnuna, na mimi ni mmoja wa founders wa SheRooted. Mimi na partner wangu Praise leo tumekuja kutembelea shule ya Kafundo Secondary School na tumeweza kuongea na wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili kuwaelimisha katika mada za afya ya akili na afya ya hedhi. Na Fikiri naona kwamba wametuchukua vizuri, wameweza kuelewa tulichokuwa tunataka kuwakilisha, ambacho mainly ilikuwa about women empowerment. Wanafunzi wako very interactive, wanajielewa, wako wana furaha, kwa hiyo ilikuwa vizuri sana kuweza kuongea na wanafunzi hao.
Tumetoka kuwafundisha kuhusu afya ya akili na afya ya hedhi. Wamepokea vizuri sana, wanafunzi walikuwa na maswali mengi na sisi tulikuwa tuna furaha kuwajibu hayo maswali, na tulikuwa tuna michezo mbalimbali, tumewauliza maswali kwa ambao wamepatia maswali wamejipatia zawadi kidogo ambazo zitawasaidia na afya za mwili. Mazingira ya shule yako vizuri na wanafunzi ni wenye adabu, wametupokea kwa furaha sana na tumeshukuru sana. Yeah.
Labda lengo la nyie kuanzisha hii taasisi lengo lilikuwa linalenga nini hasa?
Lengo letu lilikuwa ni kuongea na wasichana kama hawa ambao hawana elimu ya vitu kama hivi na wana maswali mengi, na muda mwingine wanaona aibu kuwauliza wazazi wao, na jamii inakuwa kama imewatenga au jamii haiwapi majibu ambayo wanataka. Kwa sisi hapa tulikuwa tunataka tuanzishe kama tuseme sehemu ya wasichana hao wao wana sehemu ya kuuliza haya maswali yao kwa urahisi na kwa confidence. Yaani wasio wanajificha au wasio na hofu kwamba nikiuliza hili swali nitasemwa au nikiuliza hili swali nitaangaliwa vibaya. Hapana. Na hiyo ndo aim ya taasisi yetu, na tumefurahi leo ni siku yetu ya kwanza tumeweza kuachieve hivyo.
Labda tungependa ujitambulishe wewe na taasisi yako labda inaitwaje?
Mimi naitwa Praise Mwaipaja. Taasisi yetu, mimi ni mmoja wa mwanzilishi ya taasisi ya SHEROOTED. Inaitwa SHEROOTED Tanzania, na hii ni project yetu ya kwanza na tumefurahi kufika.
Mengine mwisho.